Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo imechezwa siku hii leo. Mchezo wa mapema ilikuwa ni kati ya Mashujaa Football Club kutoka pale mkoani Kigoma ambao hawa katika ardhi ya nyumbani walikuwa wakiwaalika Kagera Sugar, na mchezo umemalizika kwa sare ya goli 1-1, lakini mchezo mwingine ulikuwa ni pale katika dimba la Majaliwa Stadium Ruangwa pale mkoani Lindi ambapo timu ya Namungo Football Club imeweza kukubali kichapo magoli mawili mtungi ama magoli 2-0 dhidi ya klabu ya Wananchi Young Africans. Na unaweza kusema kwamba gari la Wananchi tayari limeshaweza kuwaka na tayari limeshaweza kuanza safari, na ukiwa ni mchezo wake wa kwanza kwa kocha mkuu na kikosi cha Wananchi Young Africans Sead Ramovic ambaye alikabidhiwa timu hii kutoka kwa mwalimu Miguel Angel Gamondi ambaye aliweza kuondoshwa Sead Ramovic, na hiki ndio kilikuwa kibarua chake cha kwanza katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya ule wa kimataifa ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa na Young Africans kupoteza kwa kichapo cha magoli 2-0, na baada ya kukosa ushindi katika mechi mbili za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mfululizo, na hatimaye leo wananchi wameweza kupata ushindi wa magoli 2-0, goli la kwanza likifungwa na Kennedy Musonda mnamo dakika ya 50 ya mchezo kabla ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama aliyeingia kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki kumtengenezea nafasi Pacome Zouzoua ambaye alifunga goli dakika 67 ya mchezo na kuwafanya wananchi kuweza kuondoka na alama tatu muhimu, lakini pia wakiondoka na magoli hayo mawili. Wananchi wanarejea katika nafasi ya pili wakifikisha alama 27 baada ya mechi 11 wakisogea mpaka pointi moja nyuma ya vinara Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini utakumbuka pia Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wana michezo 10, lakini Young Africans wao wakiwa wamecheza michezo yao 10. Ponda vikosi ambavyo vilikuwa vimeanza hii leo nikianza na mwenyeji Namungo Football Club. Golini alikuwa Kakolanya, 2 Kibairo, 3 Mlingo, 4 alikuwepo Kisu, 5 alikuwepo Mgunya, 6 alikuwepo Nyenye, 7 alikuwepo Masawe ambaye ni team captain, 8 alikuwepo Geoffrey, 9 alikuwepo Kapaito, 10 alikuwepo Buswita, 11 alikuwepo Kabunda. Lakini kwa upande wa wananchi Young Africans, 1 alikuwepo Komen, 2 alikuwepo Yao, 3 alikuwepo Kibabage, 4 alikuwepo Mwamnyeto captain, 5 alikuwepo Jobu, 6 alikuwepo Abuya, 7 alikuwepo Maxi Mpia Nzengeli, 8 alikuwepo Mudathiri Haya Basi, 9 alikuwepo Kennedy Musonda, 10 alikuwa Stephane Aziz Ki na 11 alikuwepo Pacome Zouzoua. Na baada ya ushindi huu kuweza kutokea ama baada ya wananchi kuweza kupata ushindi huu, na moja kati ya kitu ambacho kilizua gumzo sana ni kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube ambaye mpaka hivi sasa amecheza mechi 10 ambazo ni sawa na dakika 446 akiwa bado hana goli lolote, lakini akiwa ametoa assist moja pekee. Na utakumbuka wakati Prince Mpumelelo Dube anasajiliwa kutoka Azam FC, moja kati ya kauli ambayo alizungumza Stephane Aziz Ki katika Insta Live akizungumza na mashabiki wa Young Africans pamoja na wadau mbalimbali wa michezo, aliweza kusema ya kwamba yeye hatakuwa mfungaji tena, bali atamtengenezea nafasi Prince Mpumelelo Dube. Lakini kwa hiki ambacho anakifanya Prince Mpumelelo Dube, unaweza kusema kwamba apewe nafasi ama apewe muda zaidi ya kuendelea kucheza ama apewe muda zaidi ya kuendelea kutafakari ama kuzoea timu. Lakini makamu wa rais ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans Arafat Haji aliweza kuandika kupitia kurasa yake wa Instagram, nikinukuu kile ambacho alikiandika, aliandika ya kwamba asanteni wananchi mliosafiri kutoka sehemu mbalimbali nchini kuelekea Ruangwa, asanteni popote pale duniani ambao mna imani kubwa na hii timu, endeleeni kuwa nyuma ya mechi kwa mechi, siku kwa siku, hatua kwa hatua. Hakuna kitu kigumu kama ubora, hakuna kitu kibaya kama udhaifu, na hakuna kitu cha maana kwa sasa kama mshikamano huu. Sisi tupo kwa ajili ya kuwakilisha sauti yenu, mawazo yenu na maono yenu. Wananchi na wachezaji wapo kwa ajili ya kuipigania hii nembo kwa wivu mkubwa sana, kuamini na nyakati ngumu hazidumu. Hii litaondoka na furaha itarejea kama kawaida. Aliweza kuandika hivyo Arafat Haji ambaye huyu ni makamu wa rais ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Sasa kwa hiki ambacho Young Africans amekivuna leo hii ama kwa hiki ambacho Young Africans amekipata leo hii, unaweza kusema kwamba gari limewaka kuelekea kupambania ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kupambania kombe kwa maana ndiye bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kuweza kuchukua kwa msimu uliopita. See you next time.